Lakini mbali na hapo, uzuri wewe ni mlezi na umeshiriki malezi ya watawa, na hasa watawa wa kike.
Eh. Eh. Mm.
Na hii ni moja ya changamoto ambayo pengine baadhi ya mashirika inakutana napo, na hasa kwa mabinti.
Mm.
Hatuwezi kukimbia, hata mashuleni hizi changamoto zinakuwa zipo.
Mm.
Je, inakuwaje pale ambapo mtawa wa kike pengine anapata na changamoto umeona katika malezi na makuzi ya hatua za awali, au wakati angali yuko katika hatua za malezi anakumbana na changamoto hii, anapata ujauzito.
Mm.
Shirika linamwangalia vipi au linakuwa na mwongozo upi wa kuhakikisha basi mambo yanabaki kuwa katika mwongozo wa shirika na tunaendelea kuilinda hii nadhiri ya usafi wa moyo?
Kwanza kitu cha kwanza tutambue kwamba watawa ni binadamu wa kawaida, na haimaanishi kwamba mtu anapofunga nadhiri kwamba vitu vyote vimekufa ganzi huku ndani ya mwili wake.
Ndio.
Vyote vipo na vinafanya kazi kama kawaida.
Na vinafanya kazi.
Sasa hapo, yani tuseme mtu kuanguka, yani tunasema huko ni kuanguka, inatokea mambo kama hayo yanatokea.
Ndio. Yanatokea.
Lakini sasa kuna ile miiko ya kusema kwamba sasa mimi nimepata ujauzito, maana yake siwezi tena kuwa mtawa, maana yake nimekiuka kitu fulani. Sasa nikiwa mjamzito haitawezekana kuendelea na utawa, kwa sababu mtawa kadiri hata sheria za kanisa, kwanza inabidi usipate mimba kama kweli wewe ni mtawa, usipate mimba. Hata kutoa mimba, hata kushiriki nini, yote hayo ni dhambi kwanza. Kwa sababu nitakuwa nimefanya nini? Ni kama vile mtu mwenye ndoa ameenda kuzini. Sasa na mimi si niko kwa Yesu. Alafu sasa imetokea na ujauzito. Sasa hapo ina maana tena nimeshavunja maagano yangu na Yesu kuhusiana na hili swala la usafi wa moyo. Sasa hapo inabidi kitu fulani lazima kifanyike, maana yake siwezi tena kufiti kwenye yale mazingira ya utawa.
Hata shela haitakuwa.
Hata sasa maana yake yani ni huruma sasa ya shirika kuna watawa wengine ambao wanajisema kweli kabisa, mimi nimepata hiki na hiki, basi ni kwa sababu ya usalama wake na nini, mazingira yanatafuta kwa ajili ya kumsaidia. Kama anakuwa mwazi. Lakini kuna mwingine ukuta anatoroka, anaona aibu, anaona hii nimepata mimba, anatoroka. Lakini yule anayejieleza basi kwa namna moja nyingine, basi wanaenda mpaka kwa wazazi, jamani, samahani, binti yenu ndio hivi na hivi, hataweza tena kuendelea na utawa. Hiyo hairuhusiwi.
Kwa hiyo wanatafuta namna njema ya kuweza kumfikisha nyumbani ili pia tusije tukaingia tena kwenye dosari nyingine ya pili ya utoaji mimba.
Ya utoaji mimba hairuhusiwi, na hata kama ikigundulika huyu ametoa mimba, kweli hili swala la utoaji mimba ni uuaji, haliruhusiwi.
Ehe. Ni kinyume na uumbaji.
Haliruhusiwi.
Ndio.
Yani hivi vitu vinatokea na sio kwamba tunatamani vitokee, huwa inatuuma na tunaumia sana kwa kweli, vinapotokea. Na ndio maana kweli mtawa inabidi kweli uwe mtu wa sala, kusali ili kushinda vishawishi.
Kushinda vishawishi ni kweli. Unanikumbusha vizuri kwa sababu hata nikiangalia katika Biblia nawaona wale wote ambao walikuwa wameandaliwa kwa kazi maalum na Mungu waliandaliwa pia kujitenga na baadhi ya vitu.
Mm.
Tukimwangalia pia Mama Bikira Maria mwenyewe alikingwa na kuandaliwa muda sana, kingwa kwa dhambi ya asili, lakini hata alipopata ujauzito tunaona maandiko yanasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na akaambiwa atabaki kuwa bikira.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kuna vitu ambavyo tukiviangalia kimaandiko vinaweza vikawa na ukakasi katika hali ya kibinadamu, lakini ndivyo vilivyo.
Ndio.
Na nashukuru kwa jibu zuri ambalo linatuweka sawa sote katika kipindi hiki.